What's good, what's good mtazamaji wa Big Talent TZ, nikukaribishe tena kwenye chaneli yako hii kuendelea kupata dondoo za teknolojia, masuala ya application, YouTube pamoja na masuala ya kuedit. Leo mtazamaji, nataka nikurudishe kwenye kufahamu jinsi ya kuilinda simu yako pasipo na mtu kutumia applications au kuingia katika sehemu ambazo hauhitaji mwingine aingie, bali ni wewe peke yako. Mfano labda social media zako, mfano kwenye files za contact, message na sehemu zote hizo. Hatutatumia app ya AppLock, bali tutatumia app ambayo ina contain hizo features zinazoweza kukusaidia wewe kulock hiyo simu yako ya Android. Hatua ya kwanza kabisa, nenda Play Store. Baada ya kuingia sehemu ya search, search Macrodroid. Baada ya kuandika hapo, utaweza kuona hizo related zimekuja hapo. Nenda sehemu ambayo imeandikwa Macrodroid app, kisha search, kisha itakuja hiyo application, na huo ndio muonekano wa hiyo application ambayo ina contain features nyingi ambazo zitakusaidia wewe kulock hiyo simu yako. Baada ya kuiangalia hiyo application na muonekano wake, unaweza ukaenda sehemu ya kuinstall ili ianze kuingia katika simu yako. Labda nikupe info kidogo kuhusu hii application. App hii ni tofauti kabisa na zile app ambazo tumezizoea tunazokuwa tunazitumia wakati wote za kuhide app au kulock app kwa kutumia password. Hii pia utatumia password, lakini ina utofauti na hizo password ambazo utazitumia kwenye app hii. Baada ya hiyo application yako kuingia katika simu, utaitafuta ili kwenda kuseti hiyo app yako ya kuficha au kuzuia hizo files zisiwe zinafunguliwa na kila mtu. Utabonyeza sehemu hiyo ya Microdroid, hiyo ndio app tumeichukua hapo. Baada ya kufunguka hiyo application, utaweza kuona muonekano wake. Huu ndio muonekano wa hiyo app. Njoo hapa chini kuna hizi settings, njoo sehemu ambayo imeandikwa templates, bonyeza hapo. Baada ya kubonyeza hapo, njoo hapa juu sehemu ya search, bonyeza sehemu ya search. Tutatafuta hiyo hapo tunataka mtu asiweze kuingia katika application yako. Tafuta hii ambayo inaitwa timer, andika timer. Labda nikuelekeze kidogo kuhusiana na hiyo feature ya timer. Ni feature ambayo itakusaidia kuzuia hiyo app mtu asiweze kuingia. Akiibonyeza itajiclose, akitaka kuibonyeza tu itajiclose, yani haitomletea page ya hiyo application yako, kwa sababu utakuwa umeshaizuia mtu asiweze kuibonyeza na kuingia ndani. Wewe mwenyewe ili kuingia unahitajika uingize password. Password ambazo wenyewe wanakuruhusu uzitumie ni muda ambao kwa wakati huo unaingia kwenye hiyo app. Mfano application yako unataka kuingia wakati huo ni saa 10 na dakika 10. Kwa hiyo password yako itakuwa ni 10 10. Kama wakati huo ambao unatumia kuingia kwenye hiyo application ni saa 3 na dakika 7, basi utaandika hiyo 307, au kwa saa ya Kiingereza ni 0907. Kama unavyoweza kuona imekuja hiyo application, na haya ndio maelekezo ambayo ninakuelekeza hapa na ndio ambayo yanakupa. Kwa nitaibonyeza ili kuingia. Yes, yale maelekezo ni haya hapa. Anakuambia example, if your current time is 03 to 45 then your password will be 0345. Jinsi ya kuilaunch hii feature ili ikae katika hiyo simu yako, njoo sehemu ya jumlisha hapa ambayo inakuambia sasa hii feature iruhusu ingie katika hii app, utaibonyeza hapo. Baada ya kuibonyeza hiyo feature, utabaki, rudi nyuma kidogo, kisha njoo sehemu ambayo imeandikwa my close hapa, bonyeza. Baada ya kubonyeza my close, unaweza kuona ile feature imekaa sehemu ya my close, ni hii hapa. Unachotakiwa kukifanya ni kuibonyeza sasa hii feature ili kuiruhusu kuchagua hizo app ambazo unazitaka ili ziwe zinakuwa locked. Baada ya kubonyeza hapo, utakuja sehemu ambayo imeandikwa application launch, bonyeza. Kisha utakuja sehemu ya configuration hapa, utabonyeza.
Utaendelea kubonyeza okay hapa. Utakuja select application, utabonyeza hapo hizo application ambazo unataka kuzi lock sasa. Yes, na hizo application zimekuja kama unavyoweza kuziona hapo. Ya kwanza imeshapigwa tiki ya WhatsApp. Utaendelea kushuka kutafuta ambayo nyingine unaitaka. Mfano mimi nataka niweke ya contact, nataka niweke hizi social media zangu, nitaendelea kuzitouch hapo. Social media ya Instagram hii hapa, keep note, hizo Facebook zote nitaziweka, message nitaweka, kisha unapiga okay hapa. Baada ya kupiga okay, utakuja kumalizia sehemu ya kutiki hapa ili kuruhusu sasa hiyo app lock au hiyo feature ya timer lock ianze kufanya kazi. Baada ya kuwa umepiga lock hapa, umepiga okay hapo, tayari utakuwa umeruhusu sasa. Ukikata ili kwenda kuingia katika hiyo social media ambayo unataka kuingia, au mfano kwenye hiyo app yako yoyote ambayo ipo katika eneo hili hapa la simu yako, basi tuone itakavyokuwa ina react. Kwa mfano labda nataka nibonyeze hii hapa ya keep note hapa. Yes, umeona inakukatalia, inakataa kuingia, inakwambia huwezi kuingia, ingiza password. Password ni zipi? Ni hizo ambazo nimekwambia ni muda ambao ni current time kwa wakati huo ndio nataka kuingiza. Hapa inaniambia sasa hivi ni saa 10 na dakika 32. Lakini muda ambao natakiwa niingize ni ule wa English time, sio masaa 24. Kwa hiyo nitaandika hapa saa 10 ni 04 32. Hiyo ndo password yangu kwa wakati huo. Kwa hiyo hii huwa inabadilika kutokana na muda ambao utakuwa unaingia kwa wakati huo. Baada ya kuiandika hiyo saa hapo, automatically moja kwa moja itanipeleka kwenye note yangu ambayo ilikuwa inakataa baada ya kuwa sijaingiza hizi password. Kwa hiyo hapo nitakuwa nimeingia. Kwa hiyo ninaweza nikachagua app nyingine vile vile ambayo nimeilock. Mfano nililock hii Facebook. Yes, unaona imenikatalia. Ili kuingia itaniambia niingize password. Kwa hiyo password ni muda ambao sasa hivi. Kwa hiyo kila muda itakapokuwa imebadilika ile time, itakuwa uingize password ya wakati huo. Mfano mara kwanza niliingiza 10 na dakika 32, hivi nitaingiza 33, kisha ndo nitafungua hii. Kwa hiyo saa 10:33. Kwa hiyo itakusaidia mtu kuto kufahamu password zako ni zipi kutokana na baada ya muda fulani ndo password zako zinakuwa zimebadilika, unaingiza kutokana na huo muda. So ni feature ambayo ni nzuri ambayo wewe kuingia katika social media zako kutumia hizi password. Unaweza ukaitafuta hii application sasa hivi katika Google na ukaanza kuitumia ili ikusaidie kuhifadhi na kuepuka na wale watu ambao huwa wanapenda kuchezea simu yako. Yes, tukutane tena hapo baadaye. Naitwa Salumu, unaweza kuniita Salu the Genius, unaweza kuniita Salu ukipenda. Endelea kufuatilia Big Talent kwa kujifunza vitu vingi. Usiache kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza kutembelea kwenye chaneli hii. Endelea kuenjoy.